Naitwa Daudi Seuri Olodi, ni afisa nyuki kutoka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Tunapoongelea mbinu bora za uvunaji, uchakataji na ufungashaji wa mazao ya nyuki, tunamaanisha viashiria, tunalenga sana viashiria na mambo ya kuzingatia wakati wa kwenda kuvuna mazao ya nyuki. Kama tunavyojua, katika zoezi la au katika shughuli zote za ufugaji nyuki, eneo hili la uvunaji na uchakataji na ufungashaji ni eneo ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu usipozingatia, mwisho wa siku hautapata kile ambacho ulikusudia, kwa maana ya kuuza mazao na kupata pesa ambayo ndio malengo hasa ya kufanya shughuli hiyo ya ufugaji nyuki.
Sawa, labda sasa tunapozungumza swala zima la uvunaji wa mazao ya nyuki, mbinu zipi ambazo ni bora sasa ambazo mdau wetu anayetusikiliza kwa wakati waweze kuzijua kwamba ni zipi, kabla hatujaja kwa mwanachama lakini pia kwa mfugaji sasa, tuanzie kwako, mbinu zipi ambazo ni bora?
Kwanza nipende kusema kwamba kuna viashiria ambavyo mfugaji wa nyuki anaweza kutumia kujua ni muda gani au muda mwafaka wa kuvuna mazao ya nyuki. Lakini pia hayo mambo au hivyo viashiria inategemeana na maeneo, lakini pia inategemeana na aina ya ufugaji wa nyuki anayofanya muhusika au mfugaji, kwa sababu tuna aina mbalimbali za ufugaji wa nyuki kwa maana ya manzuki, kwa sababu kuzungumzia habari ya manzuki tunamaanisha ni eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kufanyia shughuli za ufugaji nyuki. Sasa hizo manzuki zimetofautiana. Kuna manzuki za kwenye miti, kuna za kwenye mabanda, kuna nyumba ya nyuki, kuna ya kwenye chaga na kuna pia njia ambayo hutumika pia kufugia nyuki wale wasiodunga, nyuki wadogo, kwa maana ya wale wanaweza ukatundika mizinga yao kwenye baraza tu, kwenye karibu na nyumba au kwenye baraza nani karibu na nyumba. Sasa hivyo viashiria inategemeana sasa kwamba wewe unafanya shughuli hiyo ni shughuli ya aina gani unafanya. Kwa mfano kwa sisi au kwa ukanda huu wa magharibi, tunapozungumzia ukanda wa magharibi namaanisha mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Wengi hufanya shughuli hii kwa kutundika mizinga juu ya miti. Sasa kuna viashiria mbalimbali. Ya kwanza kabisa ni mwisho au kipindi cha kiangazi, ni mwisho wa mvua. Kipindi hicho wengi huchukuliwa kwamba ni muda mwafaka wa kwenda kuvuna asali. Lakini kiashiria kingine ni mizinga kuinama. Mzinga ukiwa mzito, umeona, unakaa upande. Sasa hiyo kiashiria inaweza kumuonesha mfugaji kwamba ni kipindi mwafaka cha kwenda kuvuna mazao ya nyuki. Kuna viashiria mbalimbali. Wengine pia huangalia nyuki. Asali ikiiva ndani ya mzinga, nyuki wanakuja kukusanyika nje ya tundu lile la kuingilia na kutoka nyuki, kwa maana wanajihami kulinda chakula chao. Lakini kiashiria kingine, nyuki wale kwenye kundi la nyuki kuna nyuki wanaoitwa vibarua. Wanapoivisha asali au asali ikisha kuwa tayari, huwa wana tabia ya kuwaua wale nyuki madume, kwa maana ya kupunguza matumizi ya chakula mle ndani. Umeona? Kwa hiyo unakuta baadhi ya nyuki chini ya mzinga kuna nyuki wamekufa, maana ya kwamba kuna nyuki wameuawa. Umeona?
Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya viashiria ambavyo mfugaji anaweza kutumia kubaini kwamba imefika muda mwafaka wa kwenda kufanya nini, kwenda kuvuna asali. Sasa kuna vitu vya kuzingatia. Katika vitu vya kuzingatia tunaangalia hasa maandalizi. Maandalizi ni muhimu sana, kwa sababu mfugaji asipojiandaa, asipoweka mazingira mazuri, asipojitayarisha kwenda kuvuna mazao ya nyuki, hataweza kupata mazao yaliyo bora. Kwa hiyo ni lazima mfugaji ajiandae kulingana na kalenda yake, kulingana na aina ya ufugaji anaofanya, ni lazima afanye maandalizi. Maandalizi anayotakiwa kufanya ni kama vile kwanza kabisa kuwaandaa wasaidizi. Lazima uandae wasaidizi kwa sababu shughuli hiyo ya kwenda kuvuna haiwezekani kufanyika na mtu mmoja. Kwa hiyo lazima uandae wasaidizi. Wasaidizi wako pia inategemeana na idadi ya mizinga ulionayo na inategemea pia na aina ya ufugaji unaofanya kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo sasa unaweza ukaandaa wasaidizi wawili mpaka watatu, inategemeana na kazi iliyopo kule. Lakini kitu kingine ni kuandaa mavazi kinga. Lazima uhakikishe kwamba wasaidizi wangu wana mavazi kinga dhidi ya nyuki, kwa sababu wakienda kule bila mavazi, umeona, wataweza kushambuliwa na nyuki na wanaweza wasifanye ile kazi vizuri. Kwa hiyo lazima uandae mavazi kinga, na mavazi kinga hayo yanaweza yakawa ni mavazi ya kawaida ya nyumbani, umeona, ambayo wewe mwenyewe umeyaweka, umeyatengeneza kwa ajili ya shughuli hiyo. Lakini pia yanaweza yakawa ni mavazi ya kisasa haya yanayouzwa madukani, umeona. Na yenyewe hayo kuna mavazi yanayotengenezwa humu humu Tanzania, lakini kuna mengine tunaagiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mtu mwenye uwezo anaweza kwenda kuvua, umeona. Kwa hiyo lakini kitu kingine ni maandalizi ya lile bomba moshi. Huwa tuna kifaa kinachoitwa bomba moshi au kwa Kiingereza inaitwa bee smoker. Hiyo ni kwa ajili ya kupulizia moshi kwenye mzinga wenye nyuki ili kuwafanya wale nyuki wawe wapole, wasikuume, umeona, kuwafanya wawe wapole. Kwa hiyo sasa inatakiwa uhakikishe kwamba hicho kifaa na chenyewe unakiweka vizuri. Kabla hayo maandalizi yote yanatakiwa yafanyike ukiwa bado nyumbani, ukiwa bado hujaanza safari ya kwenda kwenye eneo lako la manzuki. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kile kifaa kipo vizuri, kina pampu moshi vizuri, na kama labda ina hitilafu inatakiwa ifanyie ukarabati nini na nini hivyo. Kwa hiyo sasa hayo ndio mambo ya kuzingatia. Lakini sasa ukiwa umeshafika sasa kwenye eneo lako, umeanza kufungua mizinga, lazima pia uhakikishe kwamba unafanya hiyo kazi kwa haraka na kwa uangalifu, kwa sababu ukikaa kwenye mzinga mmoja kwa muda mrefu ndivyo nyuki wanavyozidi kuwa wakali, umeona, na huenda wakasababisha madhara. Lakini tofauti na madhara, unaweza pia nyuki wakikuuma sana unakosa ule uhuru wa kuendelea kufanya ile kazi, na unaweza kutelekeza mizinga, ukakimbia na ukaacha mizinga chini, jambo ambalo ni hatari na ni hasara pia kwa mfugaji. Kitu kingine, tunawashauri pia wafugaji wetu kwamba wakiwa wanavuna asali wasivune asali wakati wa jua kali, kwa sababu utaharibu ile asili au ubora wa asali. Kuna baadhi ya madini kwenye asali ambayo yanapungua, ubora wa asali unapungua pale unapovuna kwenye jua kali. Lakini kitu kingine, tunawashauri pia wafugaji wetu kwamba wanaposhusha mizinga washushe mizinga kwa utaratibu, lakini pia wafungue kwa utaratibu, wafunge vizuri na kisha warudishe mizinga kama ilivyokuwa. Hayo ndio baadhi ya mambo ya kuzingatia wakati wa kuvuna mazao ya nyuki. Nimezungumzia tu habari ya zao la asali, lakini kuna mazao mengi mengine, lakini nimezungumzia habari ya asali kwa sababu ndio zao ambalo tunavuna kulingana na na teknolojia tulionayo, lakini bado kuna mazao mengine, kuna asali, kuna nta, lakini kuna mazao ya nyuki, kuna chavua au pollen, kuna sumu ya nyuki. Kwa hiyo mazao ya nyuki ni mengi, sio asali na nta peke yake.
Kumbe hata ile nini sumu ya nyuki na yenyewe inavunwa.
Inavunwa vizuri.
Inavunwa kwa nyuki mwenyewe au inavunwa kutoka kwenye yale masega ya asali?
Hapana, inavunwa kwa nyuki mwenyewe. Hii inavunwa kwa kutumia kifaa maalum ambayo inatumia mfumo wa umeme. Umeona? Kwa hiyo kuna kifaa maalum inawekwa pale kwenye mlango wa kuingia na kutoka nyuki. Nyuki anapogusa pale inasababisha usumbufu fulani au vibration. Sasa nyuki kwa sababu hataki hiyo hali, basi anajaribu kudunga. Anapodunga anaacha ule ungaunga ambao ndio sumu. Yani, lakini ule mshale hautoki moja kwa moja. Anapojaribu kudunga pale utakuwa umemwekea kitu kama nani, kama kioo. Kwa anapojaribu kudunga anaacha ule ungaunga ambao ndio sumu ya nyuki, ambao ndio hutumika kwa ajili ya matumizi ya dawa. Lakini pia bila shaka mshawahi kusikia kwamba kuna sehemu kuna utaalamu wa kumdungisha mtu nyuki. Ni kwa ajili ya kutibu maumivu ya misuli na ya maumivu ya uti wa mgongo.